Dereva bodaboda, ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo ukasema da bana, mimi kazi hapana?
Yeah. Changamoto nyingi kwa kazi zetu, nyingi sana, ila kuna kipindi cha nyuma ilinitokea changamoto kama 2023 hivi kama sikosei, 2023 nilipataga changamoto moja ya kuibiwa pikipiki.
Ya. Ilikuwaje? Ya. Hiyo ilikuwaje hiyo?
Hiyo bwana, nilikodiwa na mteja nikaambiwa niende maeneo fulani hivi yanaitwa Leaders kama unapopata.
Ndio. Leaders Club.
Nilivyoenda kule, bwana, twende ukamchukue mke wangu anaumwa, nahitaji twende tumchukue afu turudi naye Kijitonyama hapa.
Ya. Ya.
Nikaambia poa, twenzetu mwanangu. Nikawa napiga sana gia mida kama saa 4 hivi mwanangu, inaenda saa 5 ya kufika maeneo fulani hivi ya Mwembejini pale stendi ya Posta.
Saa 4 usiku. Aha. Ndio.
Jamaa akaniambia, wewe mwanangu, punguza mwendo. Hii ni historia ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu. Na hii mwanangu mwandishi, nakwambia sio kama natunga kwa sababu umenioji.
Ni historia ya kweli.
Yaani ni ya kweli kabisa.
Ndio.
Yaani imenikutia. Kwa hiyo mwanangu kufika pale, mi poa, nikapunguza down.
Na. Ndio, ndio.
Kumbe ile punguza down ili niende kasi na wezie. Na maana kuna mazingira kipindi wanifanyia ile tukio hapa alikonikodia, maana jamaa alinikodia hapa njia panda kama unaenda kwa Mabatini polisi mbele kuna kona kama unaenda Mama Salima Kikwete pale. Pale pale ndo nilimkuta.
Ndio, ndio.
Kumbe kipindi yule ananichukua na sisi na wezio walikuwa pale pale kwenye taxi. Kwa maana nilipopiga pale stand ya posta nilipoona naenda ile kasi akaona kama da jamaa walitapishana nao.
Tapishana nao ya.
Sababu mimi nimepita shortcut afu akapita hii barabara kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu kufika pale nikapoa. Ile nafika pale njia panda Leaders tu mwanangu naona test, yani ile taxi ile imekaa kama itakuingia barabarani kwa sababu nilivyonyuti pale na wao kule wakaendana na ile kasi, yani wakaniwahi.
Ya. Kwa ya.
Tukafika mbele pale kuna siku na down pale ushavuka makaburini Kinondoni hapo. Kuna down fulani unashuka kama utafuta taa za Stanbic pale.
Ndio, ndio.
Kuna mtaa unaingia kushoto, akaniambia ingia hapo mwanangu. Ulikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani nakumbuka kama huu mwezi unaokuja.
Ya.
Mwanangu nikafika pale, wazee wakaja na taxi wakapiga pini wale, afu wakashuka vidali mwanangu, viko na singlendi ile, si unajua na mapanga.
Ndio.
Yule yule nilompakia yule ndo akaanza kunishuti akanipiga kwenye nini, kwenye bega na mkono.
Bwana. Kwenye bega ya.
Kwa sababu ndo kauli aliongea. Sasa na mimi naongea kama ilivyotokea, sababu siwezi kubadilisha. Sababu hiyo kauli aliniambia yule nilompakia, achia chombo.
Wakatukana pale.
Mimi nikamwambia da, niachie chombo. Naangalia hivi wazee wanashuka watu kama wote mwanangu. Kweli mwanangu, kama watu wanne hivi, nao nilompakia watano.
Walikuwa kama watu wangapi?
Kwenye taxi walikaa wanne kwenye taxi wanne, nao nilompakia mimi ni watano.
Watano.
Kwa hiyo mwanangu baada ile pap, achia chombo, mimi kabidi mwanangu niteme chombo kweli, nichekeche nikimbie. Alafu kuangalia mwezi wa Ramadhani mwanangu, msaada hakuna. Nimetoka barabarani kila nikipunga, yani kila nikipunga mkono mwanangu.
Bwana.
Oya vipi msaada, gari zinanipita tu, zinanipita tu.
Bola. Na waliipakia kwenye gari au ilikuwaje?
Waliendesha, yani mwenyewe naiona mwanangu, huwezi amini mwanangu, sababu baada ya kukimbia nikakaa sehemu nikawa naiangalia, nikawa nimeweka dabu azadi hivi naiona isa chuma ile inaondoka mwanangu.
Waliendesha bwana inaondoka.
Kwani hiyo ndo tukio kubwa kwenye biashara hii, siwezi kulisahau.
Asiye pole sana. Na hiyo ilikuwa ni ya kwako kabisa au ilikuwa ndo kama ya bosi?
Hiyo pikipiki ilikuwa ya mtu, lakini yani bosi ndugu yangu, yani kopo ya kaka yangu.
Kwa hiyo brother alikwambiaje baada ya kumalizia tukio?
Kwa hiyo yani blaza ilikuwa kesi, maana baada ya kupata lile tatizo ikabidi nimpigie simu blaza, blaza akaja pale na washikaji nini maskani vijiweni, watu wakatoka, oh mwanetu kaibiwa chombo. Sio unajua pikipiki tuna umoja na tunakubaliana sana kwa hilo.
Ya. Ndio, ndio.
Kafika pale kwenye msako msako nini hatukufanikiwa kuwapata, lakini blaza akasema poa blaza mdogo wangu, kama umeibiwa kweli basi haina shida.
Ya. Ukaendelea kupiga kazi.
Tukaenda polisi, polisi kufika pale wale polisi wakataka kuning'ang'ania. Bwana huyu alale. Blaza yangu sasa ananitetea mimi, alale vipi hadi mdogo wangu tumekuja kuripoti tumeibiwa chombo. Sisi mimi sijaja hapa kumshtaki, mimi nimekuja hapa kuripoti. Kwa hiyo kuna huku mwanangu, polisi kama wakawa wananing'ang'ania mimi nilale, wanamwambia blaza, wewe una hakika vipi kama huyu haja kuibia? Sasa hivi ndugu hao ndo wanaudishana nyuma kama walikuwa wanampa choyo, yani chochezi fulani ili blaza ni mind labda niweke ndani nini nini mazingira, ila namshukuru Mungu ndugu yangu hakuwa na moyo huo.
Ili uweke ndani. Ila mambo yakakaa fresh, ukaendelea na kazi kama kawaida.
Alikopo blaza fresh, mimi nililala, lakini sio nililala. Siku tuenda kuripoti nililala, blaza asubuhi mwenyewe akaja akanitoa mwenyewe mwenye pikipiki, tukarudi nyumbani, maisha yakaendelea.
Kesho ndo bana, pole sana
Yani hiyo ndo changamoto mwanangu, siwezi kuisahau.
ambao ulikutana nayo. Pole sana.
Yani kwenye maisha yangu. Da, nashukuru ndugu yangu.
Haina noma, tunashukuru sana. Hii ni Volism TV, endelea kuifuatilia.
Pamoja sana blaza, respect sana wanangu, pambaneni.
Haina noma.
Mungu atabless wanangu.
Ya, umetisha sana.
Saluti wanangu.
Yeah, my name is Vivax, hii ni Volism TV, nilikuwa na wana kitaa cha makumbusho. Endelea kufuatilia Volism TV, you already know.